Ebana, mambo vipi? Ni ukaribishe tena ndani ya Dar Info 24 tuweze kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni hali ya sintofahamu, kila mtu akizungumza lake juu ya swala zima la Wema Sepetu kuzinguana na mama yake. Mama yake alikuwa kwenye kikao kimojawapo cha chama cha CCM, so akafanya interview na media fulani, so akawa kuna vitu ambavyo akawa anaongea kama mzazi. So kuna mtu mtangazaji alimuuliza kuhusu mambo yanaendelea kati yake ya Wema na maisha yake kiujumla. So mamake na Wema akafunguka mambo mengi sana, ikiwemo kuongea mambo ya ndani zaidi kwamba yeye upande wake mama Wema anamkubali sana Jokate kwa sababu Jokate anajielewa, lakini Wema Sepetu kama ana utoto mwingi hivi hajielewi na vitu kama hivyo hapo. So akaongea mambo mengi sana, lakini hii inaonyesha namna gani mama yake anavyoumia na maisha ambayo anaishi Wema. So Wema ni mtu ambaye anaonekana ni mtu mzima, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya kama mtoto vile na vitu kama hivyo hapo. Sasa Wema bwana amevumilia, lakini akaona hata hapana, hawezi kulivumilia hilo. Mwisho wa siku akaingia zake mtandaoni akaposti video fupi, short clip, then akaandika caption ndefu sana, na mambo ambayo ameandika anasema kwamba sasa imekuwa ni too much, yani huwezi kumpangia mtu maisha yake kwa sababu yeye ni mtu mzima anajielewa na vitu kama hivyo hapo. Na watu wameenda mbali zaidi. Hii inaonyesha namna gani ambavyo Wema sasa amevumilia yale ambayo anaongea mama yake. Sasa amechoka, ameamua kumchana mama yake kwamba amwache na maisha yake, asimuingilie kwa sababu yeye ni mtu mzima. Na hii imekuja ni baada ya siku chache baada ya Wema Sepetu kufanya birthday yake na mama yake Wema kuvamia kwenye ile birthday na kuanza kuongea maneno ambayo kiukweli Wema kwa upande wake kama alimdhalilisha hivi na hakupendezwa nayo, alijisikia vibaya. Mama yake Wema, moja kitu ambacho alikiongea ni namna ambavyo Wema Sepetu anaishi na Whozu, lakini isipokuwa yeye kama mzazi hajatambulishwa kama Whozu ni mchumba wa Wema au imekuwa kwa vipi, na Whozu ana mamlaka gani kukaa na Whozu, yani kama mke na mume aliyekuwa ni hajatambulishwa, sio mume halali wa Wema. So mama Wema amechukizwa na hilo, ndio maana sasa hivi amekuwa akifanya interview zake na media, basi lazima atagusia swala la Wema Sepetu. Kwa hiyo Wema ame mind na ameamua kupost hiyo caption kuonyesha mama yake kwamba hamwache na maisha yake. Sio watu wakawa wamecomment mambo mengi sana kwenye ukurasa wa Wema Sepetu, wengine wakisema kwamba ipo siku moja naye atakuwa mzazi, pengine ataona namna ambavyo mama yake anaumia kiasi gani kwa yale ambayo anayafanya. Mimi nikushauri, nikusisitize tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zetu pindi pale zinapowekwa.